Wanakwenda katika mahakama zetu, mahakama za sheria, na mtu anapewa adhabu, nenda katumikie kifungo labda cha miaka 10 au 15 au 20. Lakini ikienda kule anaambiwa bwana, hakuna haki ya kuweza kukutana wewe na mwenza wako. Lakini katika vitu vingine vya kisayansi, manake pia huyu mtu huyu asipopata hicho kitu huenda akapata madhara ya kisaikolojia. Na muda mwingine anashindwa kuvumilia, manake inabidi sasa afanye ile ngono ya kujichua. Kwa unapofanya vitendo kama vile, manake kwamba unaua mishipa. Sasa yule mtu anapokuja kumaliza kifungo chake sasa, anaporudi uraiani, maana kuna baadhi ya sehemu zake hazifanyi kazi ipasavyo. Kwa mjia kwamba sasa kuna hichi kitu, kwa nini serikali sasa isije na njia mbadala ya kuweka utaratibu, kama ni sheria, kama ni nini, weka utaratibu mzuri, ni kwamba basi kwa kuna hii haki nyingineyo ili ya kuweza kupunguza huu kakasi. Na wengine wanafikia kama unakuta kuna baadhi ya vitendo huwa vinasemekana. Kwa mfano ukienda baadhi ya magereza yetu watu wanalala mchongoma. Ushafahamu eh? Kwa kuna vitu sasa mtu kama hivi, kuna wengine wanashindwa kuvumilia vitu vya muda mrefu kama hivi. Kwa mpaka askari jela labda alalamikie, bwana huyu fulani kanifanyia hivi, hebu subiri, inama, ataanza kumkagua. Kwa hiyo kazi inakuwa process ndefu. Kwa washangaa kwamba watu tayari wametoka katika kumaliza vifungo vyao, ili hali kwamba hawako sawa sawa. Kwa nini serikali labda isije na mpango mkakati kama shida ni hawa madaktari na madaktari wachache au la? Basi ni kwa nini wasiajiriwe kuweka madaktari wengi ambao ili tuwe na ule usawa wa kijinsia? Kwa madaktari wa kiume wapo kadhaa, madaktari wa kike wapo kadhaa katika kila idara, uzazi, sijui idara gani, operation na vitu kadha kadha wa kadha. Kwa nini kinashindikana? Au shida ni nini? Kwa sababu mimi nakwenda kutibiwa, lakini muda mwingine mtu anambia uchague. Sasa mtu katika hali fulani ya maumivu makali, kwa muda mwingine unaangalia mtu wa haraka ili kuweza kuja kukusaidia. Lakini ingaje pia wachache wanalalamika kwamba bwana, unaweza ukihudumiwa na mwanamume huduma yake ni nzuri sana. Mwanaume anaomba kuhudumiwa na mwanamke huduma yake ni nzuri sana. Maana sasa tutazame kama kuna malalamiko labda kuna hizi shida, si kanuni za kimaadili ziko wazi.